Mimi ni mjane. Kuna baba mmoja anaitwa Tarimo. Huyo Tarimo ananisumbua sana, nimechoka. Ananisumbua kila siku, anakuja kunifungia chumba.
Tuliiona video ya mfanyabiashara karibu na soko kuu la mkoa wa Mwanza akimlalamikia Bwana Tarimo kuhusiana na masuala mazima ya kuuziana frame ya kufanyia biashara. Na sisi kama Bujepa Media tulivyoiona hiyo habari imeshika mitandao ya kijamii, ikatubidi tumtafute mama huyo ili tuweze kuzungumza naye, lakini kwa bahati mbaya mama huyo hakuweza kutupa ushirikiano na kuzungumza kwamba siwezi kuzungumza chochote tena. Lakini sisi kama Bujepa Media ikatubidi tumpigie Tarimo kujua ukweli wa jambo hili kutokana na kile kitu ambacho kilikuwa kikizungumzwa kwamba Bwana Tarimo anamnyanyasa yule mama kibiashara. Bahati nzuri Bwana Tarimo tukaweza kumpata na tukazungumza naye mawili matatu kutokana na kile kitu ambacho kiliweza kujitokeza. Bwana Tarimo, shikamoo.
Marahaba bwana, habari ya wewe?
Nzuri kabisa. Unaongea na mwandishi wa habari hapa Daniel John.
Okay, ndio mimi Wilson Tarimo,
Ndio.
mwekezaji wa pamba pale maduka ya pamba kwa jina la Leuko Company Limited.
Ndio.
Actually maduka tulikubaliana na shule ni yajenge pamoja na kujenga fence,
Ndio.
niweze kukaa pale miaka 25
Ndio.
na kila duka ni milioni 8, milioni madogo milioni 3,
Ndio.
kama la yule mama ni milioni 7, milioni 8 kwa mwaka.
Ndio.
Na wakati wa kuingia alilipa miaka 2 mume wake ambaye ni marehemu.
Ndio.
Baada ya kulipa miaka 2 hajalipa tena mpaka leo. Kwa hiyo tunamdai miaka 4 sasa.
Ndio.
Kwa hiyo tunamdai milioni 21, ishirini na mbili, milioni 22,
Ndio. Amnamdai milioni 22.
22. Tumeshamwandikia barua akashindwa kujibu, tukampeleka baraza la kata, baraza la kata akakataa kwenda.
Ndio.
Sasa tumempeleka baraza la ardhi la wilaya.
Ndio.
Sasa baraza la ardhi la kata alikataa kwenda kabisa, ni mbabe, ni mama mmoja mbabe sana.
Umempeleka baraza la ardhi, ndio. Ndio.
Sasa tumempeleka kwenye baraza la kata la nani la wilaya,
Ndio.
wakatoa hukumu, wakatoa nani zuio la kwamba asifungue mpaka tarehe 6 kesi itakapotajwa, na pia alikataa kupokea summons ya madalali aliyompelekea.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nacholalamika ni uongo,
Ndio.
na kodi lazima alipe kodi, ni kitu cha lazima, sio kitu cha kujadili. Ni swala la lazima alipe kodi, sababu pia ni hela zetu tulikuwa KCB benki milioni 300, tukakupa NCBA milioni 170, tukajengea hapo. Kwa hiyo ni hela za benki lazima zilipwe, na benki zote wanataka hela zao sasa hivi. Kwa hiyo hakuna namna ya kufanya, lazima walipe kodi. Mtu ambaye hajalipa kodi lazima alipe kodi.
Ndio.
Kwa hiyo mama huyo mama anacholalamikia kwamba sijui tumemtapeli. Sasa tunatapeli kodi, si ndio tumejenga, tunatapeli kodi.
Ndio.
Kwa ingekuwa kujenga hapo ndio utasema mtu atapeli, lakini sisi tumejenga sisi.
Okay, sasa
Ndio,
kwa madai yake alivyokuwa akizungumza na waandishi wa habari alizungumza kwamba wewe umempelekea mabaunsa ambao wameweka zuio sasa ili asiweze kufungua biashara yake, na hii imekaaje?
Ni kwamba mabasi alichopelekewa ni summons, labda alibishana kwenye kupokea summons, na pia kuna hoja ya mahakama kwamba afunge mpaka siku ambayo kesi itasikilizwa. Pia mahakama inasema afunge mpaka tarehe 6 siku ya kusikilizwa kwa kesi.
Kuna document, kumbe kuna document ambayo mahakama imeitoa kwamba kufungua duka lake mpaka mahakama ijiridhishe.
Mama mmoja mbabe. Ndio.
Mhm.
Kwa hiyo ni mahakama imempa dalali afunge, sio kwamba ni mabosa. Mabosa ametoka hapo. Labda amebishana na wao tu.
Okay, unaizungumziaje ile hali sasa ambayo wewe imekuja kuonekana pengine hujapata fursa ya kuzungumza na watu au kuzungumza na vyombo vya habari au kuzungumza kwa sauti yako watu wakakusikia? Imeonekana kwamba wewe ni tapeli, unawatapeli watu, hivyo ni msumbufu.
Mimi nitatapelije? Mimi nimejenga kama mwekezaji na ninakodisha vibanda vile kwa mwaka milioni 8, 40% ya jiji, 60% ya kwangu.
Mm. Mm. Mm.
Itakuwaje tapeli? Tapeli ni mtu ambaye hajajenga. Mimi nimejenga na dokumenti ninazo,
Bwana Tarimo,
nina ofisi hapo hapo hapa, ndio
Bwana Tarimo.
na kusikiliza.
Lakini katika mazungumzo yake yule mama alizungumza kwamba kuna mauziano ambayo nyinyi mliyafanya pamoja na mme wake kabla hajafariki, kitu kama hicho. Wewe unaizungumziaje pia hiyo hali? Maana alisema kwamba mmeshafanya makubaliano.
Hakuna uwezo kuuza pale kwa sababu ni mali ya serikali, ni mali ya shule. Na uwezi kulipa milioni, ukasema umeuziwa.
Ndio.
Ni kodi ya mwaka,
Ndio.
alipa tu kodi ya mwaka mmoja,
Mm.
ndio.
Mm.
Maneno anayosema yeye ni maneno machafu tu, ni mama mwenye maneno machafu mdomoni, lakini sisi hatujai muuzia. Hauwezi kuuziwa kwa milioni 7. Hata ukitoa milioni 200 sisi hatuwezi kuuzia.
Ndio.
Ndio, hata angetoa milioni 200 hatuwezi kumuuzia.
Okay. Una lipi sasa la kuzungumza kwa Watanzania wanaokusikiliza sasa hivi ili waweze kujiridhisha, pengine kwa namna moja au nyingine wamekuwa wakikutuhumu kwamba labda wewe unamuonea yule mama labda unaonekana wewe ni mkorofi.
Ni kwamba mi nachosema hapana, aonewi. No, hataki kulipa kodi tu, ni mama ambaye hataki kulipa kodi na ni mkorofi kwa kiasili.
Mm.
Tunamshauri tu alipe kodi kwa sababu hakuna namna ya kufanya, kwa sababu ni hela za benki, lazima alipe kodi.
Mm.
Ingekuwa ni hela zangu sawa, lakini ni hela za benki, kwa hiyo lazima alipe kodi. Mbona wapangaji wote wanalipa?
Labda kuna tofauti.
Tena sisi, nisikilize basi, tena sisi hatukumdai Kilemba.
Ndio.
Kilemba watu wanalipa milioni 50, milioni 60 na bado, sikiliza, analipa milioni 60 kilemba cha kupata duka, bado analipa na kodi. Sababu alipataje duka?
Mm.
Hata kilemba sisi hajawahi kutupa, sio kama kilemba alitupa.
Mm.
Yeye tulimdirect kwamba alipe kodi basi.
Mm.
Watu wanalipa milioni 60 kama kilemba, lakini sisi tunataka kodi tu.
Mm.
Kwa hiyo mama, maneno anayozungumza ni uongo, inatakiwa aje mahakamani ili aweze kupata haki zake.
Mm.
Na swala likiwa mahakamani, huwezi kusema ni la kitapeli.
Mm.
Kwa hiyo yeye amepelekewa summons ya kwanza ya mahakama ya kata, akakataa kupokea, na hiyo tena anakataa kupokea, haki atapataje sasa?
Mm. Kwa hiyo unataka kuambia kwamba Watanzania wewe tayari unazo dokumenti za mahakama pamoja na za kutoshindwa kulipa malipo ya kodi.
Ndio
Okay. Unalipi sasa la kuambia Watanzania kutokana na tukio ambalo limeweza kujitokeza hapo?
kwamba huyo mama ni muongo, wapuuze nani zake mada yake, na aendelee kulipa kodi.
Mm. Mm.
Kwa mshauri alipe kodi, kwa sababu hakuna namna ya kutokulipa kodi, na hela za benki.
Ni kiongozi yupi wa kiserikali ambaye ameshaingilia kati ambaye anaufahamu huu mzozo, pengine kwa namna moja au nyingine alijaribu kushauri?
Mimi sijajua, swala likiwa mahakamani huwezi kulipeleka popote pale, kwa sababu liko mahakamani.
Ndio.
Kisheria ni swala liko mahakamani.
Okay, basi sisi Bwana Tarimo tukutakie majukumu mema na tukutakie heri ya mwaka mpya.
Na wewe pia bwana, nawatakia heri ya mwaka mpya.